Ninajua hata kwenye mahakama kuu alikuwa very junior, ni kijana, na inawezekana wale wanguli wa mahakama kuu majaji wanajiuliza kwa nini kijana huyu amechaguliwa kuwa jaji wa mahakama ya rufaa. Nimemteua kwa makusudi ili Kiswahili akakiendeleze kwa majaji wa mahakama ya rufaa, ili hichi kilichomsaidia kuwa jaji wa mahakama ya rufaa asikiachie huko kikawa kisingizio tu cha kupatia kazi, akawe chachu ya Kiswahili kuanza kutumika. Na mimi ninaamini kwa hatua ambazo zimeanza kuchukuliwa na mahakama ambazo ni hatua nzuri na nazipongeza sana, na Mheshimiwa Jaji Mkuu amezieleza hapa, zikaendelee hizo. Duniani kote Kiswahili sisi ndicho kimechotuunganisha wa Tanzania. Baba wa Taifa ametetea uhuru wa Tanganyika mpaka tukapata uhuru wetu kwa kuunganisha makabila zaidi ya 121 kwa kutumia Kiswahili. Basi mahakama watuhukumu vizuri pia kwa kutumia Kiswahili. Ile mimi nitafarijika sana. Nitafurahi sana siku moja hata niende mahakamani kusikiliza kesi ya mtu mwingine ambayo hainihusu mimi na hukumu yake itoke kwa Kiswahili. Mtakuwa mmefanya mapinduzi makubwa. Mheshimiwa Jaji Mkuu, Watanzania watakuheshimu kwa historia. Umefanya mambo mengi, lakini hili nalo limalizie. Mheshimiwa Jaji Kiongozi na waheshimiwa majaji, ndugu zangu, wananchi wanalia kwa hukumu ambazo hawawezi wakazisoma. Kutafasiri tu kwenyewe lazima alipe pesa. Tunatengeneza mateso na machozi kwa wananchi wengi. Muwaonee huruma wa Tanzania,